Sote tunafahamu kuhusiana na sakata la kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Young Africans Sports Club, huyu si mwingine ni Luc Eymael, kudai kwamba anaidai klabu ya soka ya Young Africans. Imethibitishwa kwamba Young Africans inadaiwa na kocha huyu wa zamani wa klabu hii ya Young Africans. Ipo hivyo na Young Africans ina deni, na of course tunafahamu kwamba Young Africans waliweza kukubali kulipa kwa awamu deni ambalo walikuwa nalo kwa kocha huyu na bado halijakamilika. Sasa taarifa nyingine tunayo kuhusiana na kocha huyu ni kwamba kambi ya Eymael sasa hivi inaweka shinikizo kubwa sana kwa Young Africans kuhakikisha kwamba inakamilisha deni ambalo wanalo ama waweze kurudi FIFA. Yani kama mnarudisha mnatulipa deni letu ama turudi FIFA, ndicho ambacho kipo hivi sasa kati ya kambi ya Luc Eymael dhidi ya kikosi cha Young Africans Sports Club, uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans Sports Club. Vipi kuhusiana na taarifa ambazo tulikuwa nazo? So tulikuwa tunafahamu kuhusiana na tetesi ambazo zilikuwepo kuhusiana na kocha huyu, Young Africans kuweza kufungiwa kusajili kutokana na deni ambalo wanadaiwa na kocha Luc Eymael. Sasa taarifa ambazo tunazo ni kwamba shirikisho la soka nchini Tanzania wenyewe wameweza kuthibitisha hawajapokea barua yoyote kutoka FIFA, aidha Young Africans wamefungiwa kusajili ama la. Kwa hivyo taarifa iko hivyo kwamba TFF bado hawajapokea taarifa yoyote kuhusiana na Young Africans kuweza kufungiwa kusajili. Lakini chanzo cha habari cha Young Africans pia kimetuthibitishia kuhusiana na kuweza kumlipa deni Luc Eymael. Wamesema watamlipa Luc Eymael deni ambalo analidai. Mambo yako hivyo, of course taarifa iko hivyo na ikufikie popote pale ulipo, shabiki wa Young Africans, shabiki wa soka popote ulipo hapa nchini Tanzania. Karibu sana, hakikisha una subscribe, taarifa zetu utazipata hapa, hizi zinahusiana na michezo.